Na mtazamaji wa VIP Media, kinachoendelea hapa ni mijadala ya kawaida tu ya wanamichezo.
Wewe Tobi ni mshabiki. Yaani wewe mikataba ya klabu kama Yanga wewe unaijuaje? Wewe ni mshabiki kama mshabiki. Na wala huna utaaluma wa kusema bana mimi ni mwanasheria nazijua mikataba ya wachezaji wala mikataba ya klabu inayosaini na makampuni. Wewe unajuaje?
Ndio maana nasemaje, linapokuja swala la mikataba ni mambo ya kiofisi zaidi, si ndivyo? Yaani yule SportPesa sio mjinga atoke tu aanze kwa mind wale Yanga, si ndivyo? Inawezekana kuna vitu vimekiukwa. Huyu wale nani wanaitwa nani wadhamini wenu?
Haya.
Haya. Wale wapo kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Lakini huyo SportPesa ndo mdhamini mkuu, si ndivyo? Kabla hujaingiza mdhamini mwingine hapa kati, kwa kweli ndo mdhamini wako wa mashindano yote, ila tu kulingana atakiwi kuingia kule. Inatakiwa ukae mezani na SportPesa mwambie bwana kuna mdhamini 1 2 3 tumekubaliana naye, akubali ndo muingie makubaliano na yule mwingine. Lakini unaposema uchukue maamuzi mkononi, sio kweli, unamkosea heshima.
Ngoja nikuulize swali moja. Je, Yanga hajatoa tamko rasmi kuhusiana na hiyo haya na nani na SportPesa?
Yawezekana hajafikia makubaliano, ndio maana unaona yanaanzisha tena mengine.
Yanaanzishwa. Basi hiyo inaonekana kwa sababu Yanga ni wawazi.
Kwani pia SportPesa si mdhamini wa ligi kuu? Kwa nini mdhamini
wa ligi kuu kwa Yanga?
Sio mdhamini wa ligi kuu, mdhamini wa Yanga.
Maana ndio mdhamini
Kwanza mimi nataka
Ngoja nikwambie.
Shida imekujaje?
Ngoja kwanza. Tobi, sikiliza kwanza. Kwanza inabidi ujue kitu kimoja. Haya ni mashindano mawili tofauti. SportPesa ni mdhamini wa Yanga kupitia ligi kuu ndani. Sasa haya ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Ndio maana wamekubaliana. Sasa SportPesa itakaye kwenye mashindano ya nani?
haiko hivyo kwa sababu gani?
Ya ligi ya kimataifa.
Tusibishane kama walevi sasa.
Hebu eleweni mada.
Tusibishane kama walevi.
Eleweni mada kwa ufasaha.
Umeona labda umeona wale haya. Laiti kama wangekuwa ndo wadhamini wakuu wa msimu wa Yanga, asingebadilishwa hata kwenye mashindano ya kimataifa, asingebadilishwa kulingana hana migongano ya kimaslahi na mdhamini mwingine, si ndivyo?
Ngoja nikwambie.
Ila kwa sababu SportPesa ana migongano ya kimaslahi na 1xBet, ndio maana anatakiwa atoke.
Sasa mbona unasema kuna minong'ono?
Kwenye mada hapo
inatokea.
Yawezekana hawajafikia makubaliano, labda hawajapatana na yule mdhamini mkuu, wakaamua. Ndio maana ukiangalia Simba mpaka sasa hivi haijajulikana yule nani Visit Tanzania anaweka bei gani wala ni nani, haijulikani. Ila imeonekana tu kama bwana tunaitangaza Tanzania.
Sasa ngoja
nikwambie, mnaitangaza bure yani.
Mimi sijajua kinaingiza bei gani na haijawahi semwa.
Mpaka Yanga
ila kama bwana, ndio maana nyinyi wenyewe si mliweka wale nani wale Visit Zanzibar na Kilimanjaro. Nyinyi mnajua iliingia bei gani? Nyinyi mlisema mnaitangaza.
Ile ni nani mambo ya utalii. Kwenye nani ya utalii kuna fungu la utalii linatoka pale. Unapewa timu husika.
Una hakika nalo?
Sasa kwa nini?
Zungumzia kile ulichokuwa na uhakika nacho.
Bwana, kuna hela
kama klabu haijasema bwana kuhusu labda Visit Tanzania tunapata labda milioni 200 au 100 ngapi? Useme natoka fungu. Ila wasikiza kwa bwana
nyinyi si mliingia mkataba na ya Tanzania?
Ile kwa ajili ya safari.
Kwa ajili ya safari. Ndio malipo hayo.
Sasa ile sio Visit Tanzania sasa. Ya Tanzania na Visit Tanzania vitu vili tofauti.
Sawa. Tanzania nao waliweka lao.
Kwa Tanzania watalii hawaji. Mtalii anakuja anaangalia bule milima hapa.
Sasa tubishana. Wajomba tunabishana.
Sasa kiweka hela na wewe kwa nini usipate?
Sasa hapa tunaonekana wale.
Tusibishane
Sababu gani? Hapa tumezungumzia mkataba wa ya Tanzania na Visit Tanzania.
Tusibishane kirefu, tubishane kwa pointi.
Kwa hiyo inapokuja swala la Visit Tanzania, ile issue inajitegemea yenyewe, inapokuja swala ya Tanzania, yenyewe.
Tusibishane kirefu, Tubishane kipointi. Mpaka Yanga kufanya maamuzi wa kuwachukua wale haya. Walishakutana na SportPesa kama mara mbili mara tatu hivi. Na hawakuelewana. Baadaye SportPesa, umenielewa? SportPesa kilichokuwa kinatokea
kwa sababu yani hawa haya wamekuja hapa. Ina maana hawa kama haya wangekuja hata mkononi upande wa kushoto huku, ina maana wangenyamaza kimya.
Wangenyamaza kimya.
Kwa hiyo wamekuja hapa wanahitaji ganji yao.
Ndio eneo lao la
leo wawape.
Sasa mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Wako sahihi kudai.
Wapo
Mimi nataka kuuliza swali moja.
Mimi nasemaje? Hawana haki yote.
Mfano.
Hawana haki.
Mfano.
Kwani waongee hivyo?
Mfano. Kuna Simba, kuna Yanga. Kwa nini mikataba mingi sana ya Yanga watu wengi sana wanaijadili?
Kwa sababu ya watu wanafanya, kuna kitu kinaitwa transparency, uwazi.
Mimi naona kuna kitu hapo.
Nyinyi mnaingia mikataba, baadaye unashangaa tu bana, babla kaja na t-shirt mbeti bana ametia kiasi fulani. Watu hawajadili kwa sababu ya nini? Hakuna uwazi. Umeona? Anakuja haya bana 1.5. Ila unakuja bana Afrika bana katupa tu magari. Je, hajatoa hela? Hamuoji. Kwa sababu ya nini? Hakuna uwazi. Yanga ina uwazi, ndio maana mnaona mambo kama haya yanaibuka, yani kwamba bana kuna SportPesa sijui na haya.
Ndio ukiona jambo lolote linakuja kujadiliwa lina migogoro.
Hamna migogoro.
Amini.
Na migogoro
Mashabiki. Mpaka sasa hivi si SportPesa ndo aliamsha huko. SportPesa ndo kaliamsha Dude, yule ndo mdhamini wenu. Sisi tulikuwa tunajuaje?
Amesemaje? Kasema
Angalia mfano Yanga na Bernard Morrison. Wenzetu hawa bana, kumbe walishazinguana. Mwisho wa siku bana tumempa likizo. Ndo kwa heri hiyo.
Sasa wenzako hata kwenye ndoa wanaishi vile.
Lakini Yanga wanakwambiaje bana, sikiliza. Bana huyu jamaa anatuzingua. Umeona?
Mimi nampa mifano tu ya uhalisia.
Vitu vinataka kwa huku anaanza mtu mwingine.
Sasa muda wote unaona
SportPesa hawezi akakaa kwa namna yote. Ila kinachotokea inawezekana kuna mgongano wa kimaslahi. SportPesa labda naye alikuwa anataka afungwe anapoingia mdhamini mwingine. Sasa inawezekana Yanga labda imemnyima, sio kwamba ina asili. Kwa sababu SportPesa hausiki na kutengeneza friji. Yaani kuuza friji, kuuza TV hausiki. Ila inawezekana kuna kitu alikuwa anahitaji labda posho. Umeelewa?
Jamani, mdhamini mpya akiingia nahitaji kidogo.
Kama bilioni 1.5 100%, basi na mimi nipate 10%. Umeelewa?
Turudi kwenye topic.
Nipate 15%.
Je, ana haki ya kucomplain au hana haki?
Haki ya kucomplain? Hana, kwa sababu kule hata complain hatuwezi tukamweka kifuani. Yule tumesaini naye mdhamini wa wapi?
Mdhamini mkuu wa Yanga kifuani, haijalishi mashindano gani. Ila tu kwa sababu kule hatakiwi anatoka. Mbona Mapinduzi alienda mjomba? Mbona FA yupo kifuani?
Hebu umesikia? Mimi ninachotaka kuuliza kitu kimoja. Huyu SportPesa, yani anaye si ndo analalamika hajashirikishwa? Angeshirikishwa, je, kuna mkataba mwingine angeingia na Yanga au ule ule alioingia awali ndo angeendelea nao kule?
Mkataba ni ule ule.
Sasa hapo ndio umekuja pazuri.
Mkataba ni ule ule. Kwani kuna mkataba mwingine angeingia?
Linapokuja swala la makubaliano, sasa
Kama angeshirikishwa ndio Yanga angevaa Visit Tanzania. Ile Visit Tanzania wangeongea Wizara ya Utalii na SportPesa kuwa bana, sisi kule sisi hatutakiwi. Kwa hiyo sasa tunaomba hii Visit Tanzania hii tufanye biashara mimi na wewe SportPesa, ili kwamba Yanga avae kupitia mkataba wetu ule ule, wala aongezi hela wala afanye nini. Yeye anaenda kupata hela wapi?
Mwenye Visit Tanzania nani hiyo Visit Tanzania?
Tanzania, Wizara ya Utalii
ambayo ingeongea na SportPesa.
Ambayo ingeongea na SportPesa.
Wangepata maslahi SportPesa au wasingepata?
Wangepata maslahi kwa sababu wangeuziana ile Visit
Biashara ingekuwa ya watu wawili, Wizara ya Utalii.
Yanga husiki, yeye Yanga kazi yake ni kuvaa.
Mpaka sasa inaonekana kumbe ana mantiki kucomplain SportPesa.
Hana mantiki. Kwa sababu kama tatu au mbili.
Kama inafika hatua unasema angeenda sijui kwa Wizara ya Utalii sijui apatane nao, ina maana mwenyewe anahusika.
Hana mantiki ya complain kwa sababu gani? Hem, sikiliza Masingisa. Je, unajiuliza swali. Je, SportPesa nao haya wana ushindani? Hawana.
Hilo jambo lingine mjomba.
Je, biashara SportPesa inaathirika?
Mbona wewe unaweza ukauza redio, mwenzako anauza sumu ya panya, ile unataki akae. Hiyo si kawaida mjomba. Hiyo kawaida.
Wewe uchawi.
Hata tunachouliza kwamba je, ana mantiki kucomplain kutaka kushirikishwa ama
Hana mantiki.
Sikilizeni.
Sasa unasemaje hana mantiki bwana?
Hana mantiki kwa sababu biashara yake haiathiriki.
Useme biashara
Haya, nikuulize swali moja. Nikuulize swali moja. Je, SportPesa anaweza kujitoa kwa sababu Yanga amesaini na haya?
Aweza akajitoa kwa sababu ile mambo yake mikataba.
Kwanza Wewe Tobi, sikiliza nikwambie.
mpaka mtu
Kwanza hayo mambo ya kusema Visit Tanzania, hayo mambo ya kiuni. Kwa sababu Visit Tanzania ni kampuni gani? Ndio maana mtu akitaka kuweka kwenye kampuni anawekwa. Mbeti unamweka, SportPesa unamweka, au sio bwana? NMB, yani hayo makampuni yote yanajulikana, au sio bwana? Sasa unasema Visit Tanzania, Visit Tanzania ni kampuni gani? Kwa hiyo ina maana hata kwenye bango umeweka pale mtu unahojiwa, ili bango ni la Yanga, watu wanataka waangalie. Kuna mdhamini wa Yanga anaitwa SportPesa, kuna mdhamini wa Yanga anaitwa fulani. Sasa ukisema Visit Tanzania, hata huko nje watu nao wanaangalia hii ni kampuni gani? Ina maana ndio maana hivyo vitu hata serikali huwa inaingilia. Ina maana serikali mnaweza mkachukua fungu kutoka serikalini au wapi? Haijulikani, inatoka kwenye madini, inatoka kwenye utalii, inatoka kwenye nini? Yani haijulikani.
Visit Tanzania sinajulikana ni Wizara ya Utalii.
Au vipi?
Utalii.
Je, wanatoa fungu au tunahurumiana?
Simba kuna kipindi walivaa Visit Tanzania. Yanga kuna kipindi alivaa Visit wapi?
Kilimanjaro na Zanzibar.
Kilimanjaro na Zanzibar. Ina maana ni Wizara ya Utalii ndio imeingilia kati hapo. Sasa swali la msingi ni kwamba wizara zinatoa fungu ambalo hizi klabu zinalizika nalo?
Hapo kuhurumiana.
Saa hizi biashara, yani mpira imeshakuwa biashara. Lazima atoe mpunga ambao unakubalika kutokana na nini?
Hapo huruma tu. Kwamba uzalendo uzalendo, lakini hakuna fungu ambalo linatamanisha hivyo.
Yule pale angeweza kuweka hela yeye. Sasa kwa sababu ameridhika na hela iliyotolewa, ndio maana amekubali. Kama Simba aliridhika na Visit Tanzania, labda Yanga hajaridhika nayo.
Umesikia mjomba? Umesikia?